Habari yako mtazamaji wa Manyuz TV, ni kukaribisha tena kwa mara nyingine katika chaneli yako inayokupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Kwa siku ya leo katika habari za kijamii tuko na habari ya majonzi ambayo ina trend kwa sasa ikimhusisha mwanahabari, mtangazaji na mpiga picha wa televisheni ya taifa ya TBC Joachim Kapembe kufariki dunia, na taarifa mbalimbali zikiendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii zikisema kuwa amefariki baada ya kushuka katika mlima wa Kilimanjaro. Katika taarifa ambayo imekuja ikieleza hali halisi iliyopelekea kifo cha mtangazaji huyo wa TBC huko mkoani Kilimanjaro, akieleza kwa kina msemaji wa serikali Bwana Gerson Msigwa, ambaye pia walikuwa pamoja katika kikosi hicho ambacho kilienda kufanya utalii katika mlima wa Kilimanjaro, amesema kuwa umauti wa mtangazaji huyo wa TBC haukumfika kipindi wanapanda na kushuka katika mlima wa Kilimanjaro, bali ulimkuta kipindi wanahama kutoka kambi moja kuelekea kambi nyingine ili kuendelea na shughuli zao za utalii zilizowapeleka huko. Na nukuu taarifa ambayo imechapishwa na kituo kimojawapo cha habari ambacho kilifanya mazungumzo na msemaji huyo wa serikali Bwana Gerson Msigwa, amesema baada ya kufanikiwa kufika kileleni Kilimanjaro na kushuka, watu wote tulifika kambi ya Kibo ambapo tulipaswa kuendelea kwenda kambi ya Horombo. Wachache waliamua kutumia baiskeli badala ya kutembea kwa miguu, akiwemo Joachim Kapembe. Kwa bahati mbaya, akiwa anateremka mteremko wa kutoka Kibo ndipo akapata ajali iliyosababisha apoteze maisha. Aliongeza pia kwa kusema Kapembe ni mmoja kati ya watu ambao hawakupatwa na madhara ya kupanda mlima, yani mountain sickness, na alifanya kazi yake vizuri ikiwemo kurekodi na kuhoji watu mbalimbali. Marehemu Bwana Joachim Kapembe alikuwa ni mwandishi wa habari wa TBC kutokea mkoani Manyara. Katika ziara hii ya kupanda mlima Kilimanjaro waliambatana na watendaji wengine kutoka serikalini katika Wizara ya Habari. Walianza kupanda mlima Kilimanjaro tarehe 9 mwezi huu wa 12, ikielezwa ni kwa ajili ya uzinduzi wa intaneti ya mwendokasi ya shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Alizaliwa tarehe 26 Februari mwaka 1977 wilaya ya Muheza mkoani Tanga na kufariki dunia tarehe 13 mwezi huu wa 12 mwaka 2022 mkoani Kilimanjaro. Aliajiriwa na shirika la utangazaji TBC Oktoba mosi mwaka 2011 kwa cheo cha mpiga picha daraja la pili. Alipanda cheo na kuwa mpiga picha mkuu daraja la kwanza hadi anafariki dunia. Jackson Kapembe ameacha mke na watoto wawili. E bana, hiyo ndio historia ya mwanahabari huyo wa TBC Joachim Kapembe aliyefariki dunia mkoani Kilimanjaro akiendelea kufanya shughuli zake za uandishi wa habari. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe kuendelea kupata stories kama hizi kila wakati. Nikuage kwa sasa, tukutane baadaye. Endelea kuenjoy. Ciao.